Shalom watu wa Mungu, leo nataka nikwambie hivi kwamba furaha hainunuliwi dukani, furaha haiji tu, furaha inatengenezwa kwenye maisha. Leo nataka nikuulize hivi kwamba unapoamka asubuhi, je, unachagua nini kwenye maisha? Je, unaamua uamke ukiwa ni mtu uliyekata tamaa, umechoka, unaona mazingira hayafai, unaona watu hawafai, watu waliokuzunguka hawafai? Au utaamua useme hivi, mimi lazima niwe mwenye furaha, lazima nifanikiwe, lazima mambo nitakayoyafanya yastawi, lazima kila nitakakopita, lazima mambo yaende vizuri. Nataka nikuulize hivi kwamba utaanza kujitamkia nini? Utaanza kujiwazia nini? Utaanza kuiona leo yako ikoje? Utaanza kuiona kesho yako ikoje? Utaanza kuyaona maisha yako yakoje? Nataka nikwambie hivi, leo ukianza kuona maisha magumu, watu wamekusaliti, mazingira hayafai, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, maisha hayo je, nataka nikuulize, utaweza kuyaweka kwenye maisha yako mpaka lini? Leo ninachotaka uanze kubadilika. Ninachotaka anza kujiona mshindi katikati ya changamoto. Ninachotaka anza kujiona mtu uliofanikiwa katikati ya matatizo. Anza kujiona ni mtu ambaye kwamba Mungu anakupigania. Mchukulie mfano Daudi, katikati ya vita anaimba zaburi, katikati ya maadui anasema mimi namwona Mungu, katikati ya matatizo anaona mimi nitafanikiwa, katikati ya watu wanaomtenga, watu wanaomsema vibaya, watu wanaomwonea, bado anaona ushindi. Nataka nikwambie hivi kwamba watu waliofanikiwa, watu wanaotaka kufanikiwa lazima wawe tayari kupitia vikwazo. Lazima uwe tayari muda mwingine kwenda kinyume na watu wa dunia. Watu wa dunia, mambo mabaya yanapotokea, watu huyashangilia, watu huyashabikia, watu wanaenda kwa mkumbo. Lakini wewe mtu wa Mungu, ili utimize ndoto kubwa hapa duniani, lazima uende kinyume nao. Lazima uwe tayari muda mwingine kutoenda na mob psychology. Lazima usiwe tayari kukubaliana na kila kitu. Watu wanaokubaliana na kila kitu, ina maana hawana mawazo ya tofauti kabisa ya kufanya kitu cha tofauti. Ili uweze kufanya kitu cha tofauti na kuwa mtu mkuu aliyefanikiwa, asiyeteseka na ambaye atafanya mambo makubwa hapa duniani, muda mwingine kubali kupingwa, kubali kuonewa, kubali kwamba mimi hata kama mnizuie vipi nitapenya, hata kama mnipambanishe vipi bado nitastawi. Chukulia mfano wa kina Yusufu, mbali na changamoto na kukaa gerezani, lakini akasema sitoozea gerezani. Mbali na Daniel kwamba ameniweka kwenye tundu la simba, bado namuona malaika wa kunitoa. Bado hata kama mnanizuia nisiombe, bado nitazidi kumwomba Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya kuvishinda vikwazo hapa duniani, jua umetangaza rasmi kwamba lazima ufanikiwe, lazima ustawi, lazima ufike mbali. Na hapo ndipo njia yako ya mafanikio inaanza kufunguka. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, nawapenda kwa jina la Yesu Kristu. Mungu wa mbinguni azidi kuwafungulia milango ya baraka ili kila mtakako kwenda mkastawi na kufanikiwa kila mahali. Asante sana. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.